Nakusikiliza.
Dokta, mimi nimekuja. Mama mdogo yuko hatarini.
Kivipi?
Kuna dawa nililetewa na mwenzie. Alisema nimpatie, lakini tumebaini zile dawa sio salama kwake.
Okay. Hizo dawa umekuja nazo?
Sawa.
Yeah, kweli hizi dawa sio sahihi. Sasa sikiliza. Endelea kufanya kama hujui kinachoendelea. Na akikuuliza umempa dawa, mwambie ndio nimempa. Alafu mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Nitamwandalia dawa nyingine. Okay?
Sawa.
Wewe usijali, mimi nitajua cha kufanya.
Haya.
Okay.
Sasa bwana, mimi nakuacha. Mimi na zangu huko dukani. Ila nahisi kwamba sitorudi leo.
Oho. Nini tena?
Hamna baba, unajua bwana, masuala ya kwenda kurudi, kwenda kurudi mwingine anakuwa anachelewa sana yani.
Tatizo wewe unachelewa kulala, alafu unachelewa kuamka. No. Kwa hiyo lazima uone kwamba ni usumbufu.
Alafu pia baba, kule unajua kwenda kunachosha. Yaani masuala yani unakuta nafasi, unakuta yani mtu unakosa hata nafasi kabisa yani. Kwamba hapa niwahi kufunga ili nirudi nyumbani. Unakosa, watu wanakuwa wanajaa sana.
Sawa, ulivyoamua sio mbaya, lakini sikiliza mwanangu Chidi. Kaka yako amekuamini. Sawa. Na anakupenda sana. Sasa usije kumwangusha. Sio kumwangusha, maana hapa tuko pamoja. Kuna vitu unaweza kutaka kuvifanya ukaona aibu au ukashindwa. Sasa unaenda kukaa huko. Sio kaanza kunywa pombe, sigara ni wewe. Yaani vituko vyote vya dunia ikawa ni wewe. Utamchanganya kaka yako. Si lazima nikupe wosia.
Au uniamini?
Mimi nakuamini. Ili kuambizana ni wajibu. Fanya kazi kwa bidii.
Mimi baba tu nikutosha. Yaani kuhusu hilo mimi mwanao niamini. Toka huko mpaka hapa, yani nimefika hapa yani. Wewe niamini. Yaani hiyo
Mimi nakuamini, lakini kusema ni wajibu wangu. Nyinyi si vijana wangu? Lazima niseme, sije katokea kutoka baba kuniambia sijui na nini. Kuwa makini mwanangu. Unatengeneza maisha yako ya baadaye.
Hilo baba limeisha. Hilo limeisha.
Basi hamna shida. Sawa, watu tunawasiliana tu.
Basi. Nakuona umepoa hapo.
Haya bwana. Changamka simba wangu. Jana maji ya moto jo.
Duara, duara topita na kurudi. Duara, duara tumaini halishi. Maisha ni safari.
Kwa Melina hapo umefanyaje?
Na niko sawa?
Hapana. Kama bosi, hapa nimekosea kidogo tu. Nitaenda kufanya marekebisho.
Nifanye marekebisho. Lakini pia na hapa. Unajua muda sio mrefu mkurugenzi ata request email ya hii kazi. Kwa hiyo jitahidi sana.
Sawa bosi, sasa hivi tu.
Unapokuwa unafanya kazi Melina, jaribu kuwa makini sana. Unajua hivi vimakosa au vidosari vidogo vidogo huwa vinashusha hadhi ya utendaji. Halo?
Habari.
Salama vipi?
Safi. Nilikuwa na shida na wewe Robert.
Una shida na mimi?
Ndio.
Okay, mimi saizi nipo kazini. Vipi, kwani kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo, lakini nina shida ya kuongea na wewe, nataka kukuona.
Okay, sawa, usijali. Ngoja nikitoka kazini nitakuja kukuona.
Sawa, asante. Muhimu.
Okay, siku njema.
Sawa.
Okay.
Tayari bosi, hii nitaenda kurekebisha tu, alafu nitaleta kazi.
Eti. Basi sawa, fanya hivyo.
Sawa.
Okay. Zakia.
Hey, jamani. Hai.
Mambo vipi?
Poa. Naomba tukae pale mara moja.
Eti eh? Aya.
Robert.
Naam.
Kuna kitu ambacho sijakwambia. Na naona tu ni vizuri nikwambie. Pale ninapoishi yule ni babangu mdogo kabisa. Yeye na babangu ni mabinamu.
Kumbe?
Eh.
Lakini sasa mbona kama unaishi kwenye mazingira hayo bali ya kuwa unaishi nyumbani kwenu?
Babangu mdogo hana shida, ila shida ipo kwa mama mdogo. Na wakati mwingine baba mdogo akiwepo naishi tu vizuri, ila akiondoka tu shida inakuja kwa mama mdogo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mamako mdogo ndo hakupendi kiasi cha kukufanyia vitu kama vile, wakati mwingine anakuweka kama sijui ndo mfanyakazi kweli?
Hiyo ya kuwa mfanyakazi yenyewe nishaizoea kwa sababu tunajua mimi ni mwanamke. Wakati mwingine hivyo vingine ni vya kawaida tu na ni lazima mwanamke yote yule atafanya. Kwa hiyo mimi nishazoea.
Sawa, mimi kwa hapo kidogo nimekuelewa. Umesema pale nyumbani kwenu, Mimi nina maana kwa babako mdogo. Na kuhusu wazazi vipi? Wao wako wapi labda?
Wazazi wangu walifariki muda mrefu.
Oh, I'm sorry.
Yeah.
Pole sana kwa hayo yaliyokukuta. Lakini sio issue sana. Mimi labda tu nikwambie, jaribu tu kuwa mvumilivu. Kwa kuwa uko pale nyumbani kwenu na umeshapazoea yale mazingira, ni kupambana.
Ah, mimi nishazoea.
Nishukuru tu kwa kuwa umeniambia kitu ambacho kidogo nilikuwa sikifahamu, na hii inaleta hamasa kwamba kweli tuko pamoja.
Sawa.
Sawa eh?
Haya.
Ila usijali.
Haya. Bye.
Okay.
Kunywa basi. Hataki kunywa.
Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni baba. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni mama. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni Bahati. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni baba. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni mama. Wow. Zakia, aya, utaendelea kumnywesha.
Bye.
Naona muda umenitupa mkono, lakini ukimaliza kumnywesha usisahau kumpatia dawa zake.
Aya, sawa.
Vipi mume wangu?
Poa.
Nilifikiri unajiandaa kwenda kazini, kumbe uko hapa.
Ah, leo siko sawa. Sijisikie kutoka kabisa. Yeah.
Mume wangu, kama ni ile swala la Mainda si tulishalimaliza.
Swala Mainda linahusiana nini hapa? Ama nalikwambia mimi Mainda ananisumbua kichwa. Hebu achana kwanza na Mainda. Mimi sipo tu poa na ndio maana nimeamua kutulia nyumbani. Okay.
Okay, ngoja nikuandalie basi chochote kitu. Inaonekana haupo sawa. Nafikiri kuna wine. Ngoja nakuletea.
Tembea.
Tembea. Unataka unifanye mimi mama yako mzazi? Nikae na kuhudumia wewe tu, niache kazi zangu za msingi, si ndio? Wewe mwanamke vipi? Ah? Usinitumbulie macho yako bwana. Twende.
Mungu wangu. Kwani wewe hujui kama huyu ni mgonjwa?
Una matatizo wewe? Tangu lini unaniingilia kwenye mambo yangu?
Jamani.
Alafu unanisemesha wewe kama nani? Ah?
Mamdogo, ungesema kama hutaki kumhudumia nije nimhudumie. Unajua kabisa huyu ni mbovu. Sasa unamvuta vuta hivyo ili iweje?
Wewe. Naona unajisahau, si ndio? Unajisahau eh? Alafu unasahau mimi ni nani humu ndani? Una kazi ya kunipangia, si ndio? Naomba unisikilize. Tena ukome kuingilia mambo yangu. Hayakuhusu.
Mamdogo, usisahau kama wewe ndio ulitaka aje humu ndani. Au ulitaka umlete ili umfanyie hayo unayomfanyia. Tembea kidogo kidogo. Nyanyua kidogo, nyanyua. Atende pole.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi.
Zakia.
Babdogo, naomba tuongee. Babdogo, mamdogo kuna dawa ananipa nimpe mgonjwa ambazo sizo daktari alizotupa tumpe.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa Zakia.
Namaanisha mamdogo kuna dawa amenipa nimpe mgonjwa ambazo dokta hajasema tumpe.
Una uhakika na hicho unachokiongea?
Ndiyo. Tena hizo dawa zina kila kiashiria kinachoonyesha anataka kummaliza mwenzie.
Sawa. Nimekuelewa mwanangu Zakia. Naomba uwe makini na mgonjwa, ukae naye vizuri, yote mimi nitayafuatilia.
Sawa.
Kuwa makini.
Na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia, nikainuka, nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.